Guys, tunaona Mr Pimbi ameweza kumpa pongezi Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo amejitoa kwa watu. Ni kitu ambacho watu wengine wameshindwa kuelewa kwa nini Simba anazidi kufanikiwa. Sasa Mr Pimbi ametumia mwanya huo kuelezea ni jinsi gani ambavyo anaona Simba anafanikiwa zaidi kutofauti na wasanii wengine hapa Tanzania. Tanzania imebarikiwa na wasanii wengi sana, na sasa hivi tunaona mziki unawalipa sana wasanii. Sasa kwa upande mwingine Diamond hakujikweza. Siku ya wapendanao ameonyesha upendo wa dhati kwa kuwasaidia wale baadhi ambao waliweza kupata nafasi ya kupata pesa kutoka kwa Simba. Na Mr Pimbi anasema kwamba watu wanatumia pesa nyingi sana kwa wapenzi wao siku ya wapendanao, lakini kuna wengine tunaona wamekuwa wanajisahau kwamba kuna watu pia wanaohitaji kama alivyofanya Diamond Platnumz, ambapo anasema kwamba kuna mwingine msanii siku ya wapendanao yeye ni kutumia tu mahela mengi sana. Sasa hapa maana yake ni kwamba anamponda Harmonize kwamba inabidi amuige Diamond alichokifanya. Lakini kingine ni kwamba Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo anavifanya wengine wanashindwa kuelewa huyu jamaa ni mtu wa aina gani na kwa nini anafanya hivi. Ehe, na ni surprise ambayo ameifanya Simba ambayo wasanii wengi sana wameshindwa kufanya. Sasa tunaona Mr Pimbi anasema kwamba jamani, angalieni hii clip ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz yuko na ndugu zake, lakini kingine ni kwamba ameitumia siku hii maridhawa kabisa kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza, ambapo tunaona kuna video ambayo ilitokea hapo ambapo tunaona mama Diamond Platnumz alimfuata mwanamama ambaye maskini ya Mungu hakuwa na hili wala lile na wala hakujua kwamba atapokea mgeni ambaye ataweza kumpatia furaha siku hiyo, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine ambapo mwanamama huyo alikuwa anapata chakula chake cha mchana. Simba bila kujali umaarufu wake, bila kujali status yake, alienda akakaa pale kwa huyo mwanamama na akampatia kiasi kidogo cha pesa. Of course alimpa kama 200,000. Na tunaona Mr Pimbi anaandika kwamba wasanii igeni kwa Diamond Platnumz alivyomshika huyu mama, rudisheni kwa jamii, bila jamii kuwapa support nyinyi hamwezi kufika popote pale. Viewers, likes na mengineyo mnayotamba katika kazi zenu ni jamii inayowapa hiyo nguvu. Yani unajua hapa anazungumzia kitu ambacho ni kina make sense kwamba msanii bila kupata hizo viewers atapataje hela? Aya, msanii asipopata streams kutoka kwa shabiki atapataje pesa? Msanii asipopata likes na mengineyo ni kutokana na nguvu ya shabiki. Kwa hiyo Diamond ni kama amejisafishia njia. Amejisafishia njia, lakini pia ni kwamba ameweza kutengeneza kitu ambacho mashabiki wanaanza sasa kumuelewa kwamba huyu ni msanii wa aina gani, kwa sababu uthubutu alioonyesha, hakuna mtu ambaye amemwagiza afanye hivyo, hakuna ambaye amemsaidia hata dola 700 au dola buku kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu wasiojiweza. Ni pesa zake yeye mwenyewe, akaona siku hiyo aweze kutoka na kwenda kuwasaidia watu, kitu ambacho wengine wanashindwa kufanya. Wengine wanawapa wapenzi wao pesa na nini, lakini yeye ameonyesha wazi kabisa kwamba ametoa zawadi kwa watu wa hali ya chini, watu wa hali ya chini, watu wenye hali duni kama huyo mama. Of course posti kiukweli imenigusa sana. Sasa maoni iko kama ifuatavyo. Mmoja akaja hapa akaandika, Diamond ni mfano mzuri wa kuigwa, pia yeye wengi wanamwangalia kama mwongozo wa yale yaliyo mazuri. Kwa hiyo ameonyesha ni jinsi gani msanii anatakiwa uwe, kwamba ukiwa msanii mkubwa make sure unajua kwamba kuna watu wamekufanya mpaka ukafika hapo, na siku zote wanaoanguka ni wanaosahau kule walikotoka. Ukisahau kule ulikotoka, maanake ni kwamba huwezi kujua unakoelekea, kwa sababu kule alikotoka Simba ni sehemu duni sana, na wanaofuatilia maisha ya Simba, Diamond ameanza mziki akiwa hana kitu. Alimwibia mama yake pete ya dhahabu akaiuza, akapata hela ya kwenda kushuti video, nenda akamwambie. Lakini bila kuthubutu kuchukua pete ya mama yake kwenda kuuza, kufanya kitu kizuri, Pengine usio Diamond ambaye tungekuwa tunamzungumzia sasa hivi kila siku mitandao ya kijamii, Diamond, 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 Diamond. Na mama yake amemrudishia mazawadi kede kede, tena zaidi hata ile pete ambayo aliwahi kumuibia kipindi kile. Mwingine akaja hapa akaandika, jambo jema hilo, hata mimi namsupport. Kwenda huko bwana, we watu kibao wanafanya hayo mambo, sema hawataki kuonyesha tu kwenye kamera. Mwingine anasema na wewe nani umemshika mkono? Mungu wewe sio Mondi bana, wewe acha kudanganya wenzio, njaa mbaya. Akasema njaa ni mbaya. Lakini kuishia hapo akaweka nyingine, akasema kama we ni msanii ufanye kama Diamond anavyofanya hivi, sahau kuwa msanii mkubwa kila siku utamsindikiza Simba, utanusa anapotoa mguu kila kukicha. Idi Santos, Ricardo Momo, hongereni sana kwa kuendelea kumpa support Diamond Platnumz. Manake bila hao ndugu kwa namna moja ama nyingine kumpa support Diamond Platnumz isingekuwa hivi, kwa sababu Diamond anaspendi mamilioni yake na familia yake na wanapata kile wanachokitaka, lakini kingine ni kwamba wanamsupport hata kwenye kazi zake. Tunaona alivyotoa project yake mpya na Tulizana, tunaona jinsi ambavyo kuonyesha kwamba ni ngoma kali, na hata kama angekuwa amekosea ungemwambia kaka hapa hapa, lakini onyesha jinsi gani ambavyo wana appreciate anachokifanya, na hicho anachokifanya Simba ndio kitu ambacho kina wasaidia pia nao pia kupata riziki. Maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja akisema na hii ndio sababu namkubali Diamond toka niko standard 1, enzi za My Number 1 na mangoma mengine makali, sijawahi kumpinga Diamond Platnumz. Mwingine akaandika hata mimi hiyo nyimbo ndio ilinifanya mjue Diamond Platnumz, nilikuwa form 1 nakumbuka 2013 hiyo mpaka leo. Of course wengine wanakumbuka walikuwa shuleni jinsi ambavyo wana mwingine kaja hapa akasema Diamond Platnumz International Artist, big up bro. Mwingine sema 200,000 ndio mshahara wangu huo kwa dada Deki. Maana yake wengine wanashindwa kuelewa kwamba 200,000 ni mishahara ya watu. Yeye ameamua kutoa upendo kwa wale watu wenye uhitaji. Hakuna kama Simba na hatotokea. Eti Pimbi naye ni mbea. Mmoja akasema unamwongeleaje Vanny Boy? Unamwongeleaje? Mmoja akasema wewe haupo kwenye watu wa hali ya chini, tukubaliane. Au sio? Yaani huyu Mr Pimbi sio mtu wa hali ya chini. Sawa sawa utoe alafu unataka upewe, never ever. Siku zote nasemaga huyo mtu anatokana sana, lakini ndio mtu mwenye roho safi kuliko mastaa wote Tanzania. Sema maadui zake ndio wanamharibia na yote ni wivu tu. Mwingine akaandika hiyo ni kweli kabisa, mzee wa fact, kila mtu anatoka muda wake, kumbe ndio maana Pimbi wewe shida. Mmoja akasema wewe mwenyewe umejifunza nini? Mbona yanakutoka wewe unataka upewe? Mbona yanamtoka? Pengine naye anataka kuokota kwa Simba. Dondosha maoni yako, share, subscribe.